The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Pekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumatano ya tarehe 17 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo na kichwa kinachosema kuishi katika neno ni jambo la muhimu. Kuishi katika neno ni jambo la muhimu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, ni muhimu kutambua kwamba si kila mtu katika ulimwengu huu atatimiza kusudi lake alilopewa na Mungu. Tena kiuhalisia, wengi hawajui kwamba Mungu ana mpango wa kipekee kwa kila mtu aliyezaliwa katika ulimwengu huu. Kila mwanadamu anakabiliwa na hatima mbili: hatima ya asili inayoundwa na hali kama vile kuzaliwa, familia, mazingira na kadhalika, na hatima ya kiungu inayoanzishwa pale ambapo Yesu amekuwa ni Bwana wa maisha ya mtu huyo. Kuanzia hapo na kuendelea, anachukua usukani wa maisha yako. Haleluya. Neno la Mungu linapaswa kuwa nuru inayoongoza maisha yako. Kila wakati unapolisikia neno, imani inaingizwa ndani yako. Kupitia imani hii unaweza kumpendeza Bwana, kumtumikia yeye na kutimiza chochote katika kuendana na mapenzi yake. Unaweza kutimiza wito wa Mungu juu ya maisha yako. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, Biblia anasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa kwa neno la kweli, ili tuwe namna ya matunda ya kwanza ya viumbe vyake. Hii ni waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23 inasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lililo hai na lidumulo hata milele. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, kama mtu aliyezaliwa na neno, kuishi katika neno ni jambo la msingi katika kutimiza kusudi lako. Neno huimarisha imani yako na kuongoza roho yako, na hutumika kama chakula cha roho yako, ni maisha yako. Mungu asifiwe. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa nguvu ya neno lako lililo na uwezo wa kubadilisha maisha. Ninapopokea na kukumbatia neno lako, imani huwashwa na kuchochewa ndani yangu. Nimewezeshwa, nimetiwa nguvu na kuimarishwa kutimiza mipango na madhumuni yako katika maisha yangu. Ninatembea katika umoja na neno lako, kwa hivyo ninaongozwa katika mapenzi yako kamili ili kutimiza kusudi ulilo nalo kwangu, katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma Zaburi sura ya 119 mstari wa 105, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 25, Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Luka sura ya 16 na Samueli wa kwanza sura ya kwanza na ya pili. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Warumi sura ya 11 mstari wa 25 hadi 36 na Zaburi sura ya 119 mstari wa 129 hadi 144. Haleluya, umebarikiwa sana. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.